Ujuzi ambazo hupaswi kuzikosa au aina tano za ujuzi ambao ni muhimu kuwa nazo. Sasa mimi nimekuandalia hizi ili zikupe insight ya ujuzi gani ambao wewe unaweza kuona kwamba ni muhimu uwe nao, na kama unao basi uendelee kuboresha, na kama huna basi uanze kuutafuta, kwa sababu ni aina ya ujuzi ambao ni muhimu sana. Sasa nimekuletea aina tano za ujuzi, na ujuzi wa kwanza nasema ni ujuzi wa kujifunza. Anasema ujuzi wa kujifunza, the skill to learn. Skill to learn. Sasa watu wengi, sio kila mtu ana ujuzi wa kujifunza na sio watu wote wanajifunza. Na hata kama watu wengi wanajifunza, basi wengi wao hawana ujuzi wa kujifunza. Kujifunza kuna ujuzi wake na kuna kanuni zake ambazo unatakiwa uzifuate. Watu wengi ambao wana ujuzi wa kujifunza wamefanya vizuri sana hasa kwenye soko, kwa sababu wanakuwa adaptable to changes, wanakuwa wanaendana na mabadiliko ya nchi, kwa sababu wao kinapotokea kitu kipya wanaanza kujifunza mara moja, na baadaye wanajikuta soko linapowahitaji basi wao wanaingia kwenye uhitaji, kwa sababu tayari walikuwa adaptable to change. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna teknolojia mpya let's say imeingia na hakuna wajuzi wengi. Unakuta huyu mtu anaanza kutafuta ujuzi juu ya endapo kile kitu kikiharibika au kikileta itilafu fulani, nani atahusika kwenye kurekebisha kile kitu? Mtu anaingia kujifunza na hatimaye anakuwa na huo ujuzi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ujuzi wa kujifunza, skill to learn. People learn, but not all people are having skills to learn. Make sure you have a skill to learn. Huo ni ujuzi wa kwanza, na tunasema watu ambao wana ujuzi wa kujifunza ni rahisi wao kuendana na mabadiliko ya aina yoyote ile, na wapo kwenye probability kubwa ya kuweza kulipwa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ujuzi wa aina hii. Na ujuzi wa pili ambao mimi nauadmire sana ni ujuzi wa kuuza. Kimsingi kama hauna ujuzi wa kuuza, wewe unakuwa kwenye probability kubwa ya kuweza kukosa pesa mara kwa mara, kwa sababu hauwezi ukauza chochote, hauwezi ukamuuzia mtu yeyote kitu chochote. Dunia hivi sasa inatafuta watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuuza, watu ambao wanaweza wakamarket bidhaa, watu ambao wanaweza wakamarket vitu ambavyo vinatakiwa viuzwe. Sasa hawa watu ndio wanaopata pesa. Sasa pamoja na kwamba watu wengi wanatamani waweze kuuza, sio wote ambao wana ujuzi wa kuuza. Wale tu wenye ujuzi wa kuuza ndio ambao wanakuja kupata fedha nyingi, kwa sababu wapo na hii sales skills. Kwa hiyo kama huna, hakikisha unauza, kwa sababu hakikisha unaipata ili uweze kuuza, kwa sababu hii itakutengenezea cash flow nzuri, cash flow nzuri, kwa maana kwamba you can sell anything, you can sell anything, and these people wapo marketable mahala popote, kwa sababu every company is looking to expand its sales, na every organization it's looking to expand its sales. Kwa make sure you have sales skills, and if you don't have, make sure you fight for it. Na ujuzi namba tatu nasema ni ujuzi wa kuzungumza na kueleza mambo kwa ufasaha. Wale watu ambao wana ujuzi wa kuzungumza na kueleza mambo kwa ufasaha ni aina ya watu ambao wakati fulani wamekuwa wakilipwa pesa nyingi kwa sababu tu wanaweza wakaeleza tofauti na wengine ambao wanaweza wakaeleza. Kwa wana uwezo wa kuzungumza na watu wengine hata ambao walikuwa hawaelewi kitu fulani wakaweza kuwaelewa, au wanaweza wakakielezea kitu mpaka mtu ambaye pengine alikuwa anapata uvuli uvuli kuhusiana na kitu hicho akakielewa, au wakaweza kutoa inspiration fulani. Nimewaona watu wanaolipwa kwenye tasnia hii wapo wengi. Kuna watu ambao kama ma MC wana uwezo mzuri wa kuzungumza, kwa hiyo they are paid kwa sababu wanazungumza. Lakini kuna watu wanaenda kunegotiate mambo mbalimbali, wanaenda kunegotiate migogoro. Hawa watu wanalipwa kwa sababu wana ujuzi wa aina hiyo. Kwa hiyo ni aina ya ujuzi ambao unatakiwa uwe nao. Communicating to everybody is not for everyone. Yaani watu wachache sana ambao wana uwezo wa kuwasiliana na kila mtu. Sasa kama ni watu wachache, kumbe huu ni ujuzi kama ulivyo ujuzi wa aina nyingine. Kuhakikisha unatafuta, alafu kwenye kuzungumza huko kuhakikisha unakuwa committed, alafu unahakikisha kuzungumza kunaanza kukulipa, iwe ni MC, iwe ni motivational speaker, iwe ni public speaker, hakikisha kunaanza kukulipa. Sasa ujuzi wa aina ya nne mimi naita ni ujuzi wa teknolojia. Hivi sasa katika mabadiliko ya ulimwengu tunapokea mabadiliko ya kiulimwengu na watu wamekuwa wakileta teknolojia za aina mbalimbali, na kwenye mitandao watu, maisha mengi yamehamia kwenye mitandao na watu wengi wanaendesha mambo kupitia mitandao. Sasa kama haupo adaptive to changes au kama utashindwa kuendana na teknolojia utakoswa na vitu vingi. Watu wengi saizi wapo wamehamia kwenye graphic design, wanatengeneza graphic design na watu wamejiajiri huko. Kuna watu ambao wanahusika na masuala ya blockchain, cyber security, Watu wapo huko wamejihusisha huko. Sasa hawa watu wanapokea fedha nyingi sana kwa sababu hili eneo sio kila mmoja amejikita. Kwa hiyo kama sio kila mmoja amejikita, wale watu ambao wapo competent kwenye hili eneo la teknolojia ndio wamejikuta wakilipwa pesa nyingi sana, kwa sababu teknolojia kwao imekuwa ni kitu cha kawaida na wanasolve matatizo ya watu. Kwa hiyo tunasema kwanza pesa unaipata pale ambapo unakuwa umetatua tatizo la mtu. Kwa hiyo kama hujatatua tatizo la mtu tayari hauwezi ukapata fedha. Kwa hiyo watu wote wanaopata fedha ni kwa sababu wanatatua matatizo ya watu. Na vile vile kwenye teknolojia, watu ambao wana ujuzi na teknolojia, wanaweza kutengeneza vitu kwenye teknolojia au wanaweza kaendana na mabadiliko ya teknolojia, hawa ndio wanaoweza kulipwa pesa nyingi. Lakini ujuzi wa aina ya tano ambao ni ujuzi ambao hutakiwa kukosa sehemu yoyote ile, tunasema ni ujuzi wa uongozi. Speaker mmoja alishawahi kusema kwamba everything falls and lies within leadership. Kwa kufa kwa kitu chochote au kuinuka au kukua kwa kitu chochote kunategemea na uongozi. Ikiwa uongozi utafeli kwenye eneo fulani, basi kitu hicho kipo kwenye probability kubwa ya kufa. Kama mtu ana uwezo wa kuongoza vile vile, hao watu wamekuwa wakitafutwa. Uwezo wa kukuta watu wanatafutwa kwenda kuongoza taasisi fulani, let's say kwenda ku grow sales, let's say kwenda ku grow a certain organization. Hao watu wanatafutwa kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kuongoza au sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Kwa hawa watu wamekuwa ni marketable, na wewe hakikisha unatafuta kuwa kiongozi. A leader looks tunasema for personal growth always, lakini vile vile kiongozi mara zote yupo adaptable to change, lakini vile vile anaona mahali ambapo wengine hawaoni. Sasa tuna aina ya watu ambao hawaoni kwingine ambako wanaona mahali ambapo wengine wanaona. Kwa hiyo hawana sifa kuwa viongozi. Watu pekee ambao wanaweza kaona mahali pengine, mahali ambapo wengine hawaoni, ndio wanakuwa na sifa kubwa ya kuwa viongozi na wanakuwa marketable. See you in the next chapter. Subscribe to our channel, endelea kutazama, hakikisha umeshare pia kwa wenzio ili wapate kujifunza. Hizi ni aina tano na nitakuja kueleza tena nyingine zinazokuja. Thank you very much.